Uwekezaji huu lazima uwe na faida kwa pande mbili. Uwe na faida kwa mwekezaji, uwe na faida kwa nchi ambayo uwekezaji unafanyika. Sisi hapa Zanzibar hatuna shaka kwamba wawekezaji wetu wanapata faida kubwa, kwa sababu vinginevyo wasingekuwepo hapa. Nchi inapata nini? Mambo manne. La kwanza, nchi yetu inapata ajira ya vijana wetu. Tumeambiwa hapa kwamba kampuni hii peke yake imeshaajiri zaidi ya wafanyakazi 600. Hiyo ni ajira kubwa. Na kwa maana hiyo tunachukua fursa hii kuwapongeza sana kwa kuendelea kutumia vijana wetu wa ndani. Eneo la pili la faida kwa nchi ni pale ambapo wananchi wetu wanaweza kuuza bidhaa zao katika mahoteli haya. Mzee alikuwa anasoma dua pale alisema wangependa waone wavuvi wadogo wadogo hawa wanauza bidhaa zao katika hoteli hizi. Wale wakulima wadogo wadogo wanaolima mboga mboga waweze kuuza katika hoteli hizi. Kwa hivyo nichukue fursa hii na hili nimtake Waziri Sharifu uwaeleze wawekezaji wetu vizuri baadaye kwamba tungependa tuone kwamba bidhaa nyingi au zote zinazopatikana ndani ya nchi wananunua ndani ya nchi. Bidhaa watakazoagizwa ni zile tu ambazo hazipatikani ndani ya nchi, ili tunaposema utalii kwa wote, basi iwe kweli utalii kwa wote, si kwao tu, kwa wananchi wetu waweze kunufaika na utalii ambao unaendelea.
Uzinduzi wa brand hii kubwa sana kupitia tour operator number 1 duniani TUI, na kwamba Mora inafunguliwa kwa mara ya kwanza Zanzibar. Mjue sasa Zanzibar iko kwenye mepi ya dunia katika masuala makubwa ya utalii, lakini ya kiuchumi katika dunia hii. Kwa hiyo mimi niwapongeze sana wawekezaji wetu Sebastian na wengine, lakini kama mlivyoambiwa, rest assured we are ready to support you in every way. Karibuni sana.
Naomba niwapongeze wawekezaji wetu kwa kuendelea kuchangia senti 0.5 kwa kila usiku kwa kila mgeni ambaye analala hapa, lakini zaidi kwa kuendelea kuchangia mashule na vituo vya watoto yatima.
We have a strong commitment to Zanzibar, not only with the Mora brand, but with the Riu brand, with the TUI Blue, a Robinson Club will follow. And I'm very sure that this will be not the end of the story. When I see the opportunities here, we can do and we will do a lot. What we sometimes tend to forget, you are in the middle of tourism. You are not south of Europe, you are north of South Africa. You are east of the US, of Americas. You are west of Asia. So you are in the middle of the heart to everyone, which makes tourism sometimes easier. It makes it sometimes more challenging because you have to accommodate a different people, different beliefs, and it's amazing how do you do it. And therefore, for us, it's not a mass market hotel. It's not a mass market approach. It's a very individual approach to this country, to this beautiful country.